Umefurahi nini?
Nimefurahi kumuona Makonda. Sijawahi kumuona. Na sijawahi kumgusa, leo nimemgusa. Jamani.
Nini kinakufanya ufurahie kumuona?
Na uwepo wake tu. Na maneno yake mazuri anatia moyo, anafariji, ananiambia tupambane tusonge mbele.
Kijana wetu.
Bana kijana wenu, nimekuja kuwaomba mambo mawili.
Ndio.
Nakimbia kwenye mkutano lakini nimesema nitarudi baadaye nipite Kariakoo.
Sawa.
Ili tuweze kusalimiana vizuri. Mambo mawili nimekuja kuwaomba. La kwanza ni kuhakikisha Kariakoo yetu ambayo ndio kitovu cha biashara Tanzania inabaki kuwa salama. Uchaguzi huu haupaswi kuwa uchaguzi wa kututoa kwenye msingi wa amani. Unapaswa kuwa uchaguzi unaotuacha tukiwa tuko salama, si ndio? Na
Takasimu kwenye sikiliza anayoyasema kwa ajili ya Ilala, sababu hayo ndio mkataba wetu na yeye kwenye miaka yake mitano tukimchagua kuwa kiongozi wetu.
wana Dar es Salaam mfahamu, wateja wengi wanaokuja hapa Dar es Salaam
Jamani, asanteni sana, naomba kazi njema.
ni Watanzania na watu wa nje ya Tanzania. Dar es Salaam ndio lango la uchumi. Hata mizigo yetu inapita bandarini kuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe tu, la kwanza mjue kwamba amani ndio kila. Tukitunza amani hapa Kariakoo, tutakuwa tumetunza amani kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo sipo mtu yeyote akapita kwenye biashara zetu huku na kuhamasisha watu kuharibu amani ya taifa letu. Kwa kweli asubuhi nakimbia huko kwenye mitaa mingine kwa sababu, lakini nimepanga nitarudi tena na nitaomba viongozi wangu angalau nitembee niwaambie tu habari ya amani. La pili ni la uchaguzi. Mimi nahamasisha watu kwenda kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua viongozi. Kila miaka mitano tunafanyaga uchaguzi.
Unasikia?
Kwa haiwezekani tukaachana na ajenda ya miaka yote kwa sababu kuna mtu mmoja yeye ameamua kuiacha. Kwa mfano, biashara unayofanya leo hapa, miaka 10 iliyopita kuna mtu alikuwa anaifanya akaiacha. Lakini wewe haijawa sababu ya kuiacha hiyo biashara, unaendelea nayo. Mawimbi kwenye maisha hayakosekaniki, lakini ajenda ya kupambania maisha huwezi kuiacha. Kwa hiyo niwaombe, miaka 5 imefika, tarehe 29 twendeni tukapige kura kumchagua kiongozi ambaye tunaamini ataendeleza amani, umoja na utulivu. Na wewe angalia mambo kama haya. Haya ni matokeo ya kazi nzuri. Pamoja na kwamba tulipata moto, tuliunguliwa, lakini Mungu alikuwa na mema yake pia ndani ya ule moto. Leo hii tuna jengo zuri la kisasa ambalo pia itakuwa ni alama kwa jiji letu la Ilala, Dar es Salaam, lakini na Tanzania kwa ujumla. Kwa sio mkutano wa hadhara. Nimeona ndugu yangu mmoja pale, nimemkumbuka muda mrefu. Nikasema nisimame nisalimie. Lakini baadaye nitapita kuwaomba tuendeleze kuwa mabalozi wazuri wa amani na tuhakikisha kwamba tarehe 29 tunaenda kupiga nini? Si tunaelewa jamani? Kuna wanaonielewa jamani? Hebu naomba nione mikono wanaonielewa. Mmenielewa, si ndio? Sasa ukishaeleweka Kariakoo, maana yake umeeleweka Tanzania nzima. Nawashukuru sana. Na leo kwa wale ambao mtapata nafasi ya kuhudhuria mkutano, mgombea wetu wa urais atakuwa Kinyerezi. Kwa wale